Shukrani zinaenda. Asante kwa siku ya leo Bwana. Utukuzwe milele Bwana, unastahili sifa na heshima. Badala yetu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kuinuliwa. Makubwa unayotenda kwa ajili yetu. Bwana, tunakushukuru. Jina lako Bwana litukuzwe. Kwa hiyo Baba, tunataka kusikia neno lako. Kuwa pamoja na mtumishi huyu ambao umeandaa kwa neno. Kuwa pamoja na pia Bwana, kufungua akili, elimu, ufahamu, kufungua mioyo yetu. Roho Mtakatifu, na pepo zozote za distraction kwenye neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya wanadamu Baba, tunakuja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Ogande bosha.
Naomba amani na salama yako ionekane katika kusanyiko letu la leo
Waigandere.
Asante Baba, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Unastahili Baba, unastahili, unastahili Masia Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mungu wa mbinguni. Baba, asante Yesu.
Lord Rende loin chaîne loin.
Ibada yenu ya leo imebarikiwa. Asema Bwana wa majeshi, leo ni siku ya shangwe na vigelegele, leo ni siku ya furaha.
Hallelujah. Reconnaissance.
Yesu Kristo, asante Baba, uko mwema, unatosha nenenea. Mupokee baraka za mchana wa leo. Yesu Kristo, asante Bwana. Tazama jinsi malaika wamezunguka malaika zote za kanisa.
Glory.
Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Baba.
Shangilia.
Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Baba. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Baba.
Hallelujah.
Tayari nimeweka walinzi kwenye mlango, nimeweka walinzi kwenye mlango wa malaika, nimewaweka kwenye mlango. Yesu Kristo, asante Baba. Kila mmoja wote atakapotoka atapata zawadi yake hapo.
Ah, landere.
Maana hakika mchana wa leo nimeukubali kwenu wa neema, wasema Bwana wa majeshi. Kila yeyote ambaye ameingia mchana wa leo apokee baraka za leo na familia yake. Wasema Bwana wa majeshi, kuna mauti ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa jamaa zenu, lakini Baba ameleta ukingo kwa jamaa zenu.
Amen.
Wasema Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, asante Baba.
Asante Yesu.
Ah!
Haleluya, ndani ya familia zenu ghala zenu zinaenda kujaa vyakula.
Yes, nemenekli. Reconnaissance.
Amen.
Wasema Bwana wa majeshi, hamtalia kama vile wengine wanavyolia.
Asante Yesu. Mm.
Ninaangalia baraka tele ile.
Amen.
Baba, asante Yesu.
Ah, ah.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante Yesu kwa siku ya leo. Shangilia kwa sababu wagonjwa katika
Shangilia, shangilia.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo.
Amen.
Wagonjwa mpokee uponyaji. Wasema Bwana wa majeshi. Wajawazito mpokee watoto. Wasema Bwana wa majeshi. Yesu Kristo mpokee pesa zinakuja.
Amen.
Yesu Kristo, asante Bwana wa majeshi. Asante Yesu, barikiwa wewe ambaye umeingia mchana wa leo. Amina.
Amen. Shangilia tena Bwana. Shangilia. Tunafika muda mzuri.
Ile ile ita.
Tunafika muda mzuri ambao tunataka kwenda kusikia neno la Mungu, maana ni chakula chetu cha roho. Kama uko na mtoto ambaye iko wako, mkabidhi mamaye, na tukae kimya, tusitoketoke sana, maana ni muda mzuri. Vijana, Enoki anasema mnapendeza sana siku ya leo, msiende, maana vijana mko na kitu kizuri sana, na yeye peke mwongozi, msikose. Na muda mzuri ya kukaribisha, karibu baba, karibu Pastor Baba Ushindi. Wakati baba yetu yuko nasimama, tushangilie tena, shangilia tena. Haleluya! Jina la
Ibarikiwe. Mtu mwenye akili leo sijui ataambulia wapi.
Simanyi oba ntandikirewa.
Neema leo ninasikia nguvu yangu.
Leero mpulira amaanyi ga Katonda.
Hapa nilipokuwa nikikaa kwenye maombi, Roho ananiambia kuna watu walikuwa wanafungwa, lakini nimeona watu wanafunguliwa.
Bwe mbadde nga nga mu kusaba, Omwoyo yangambye olaba tabadde basibe, naye ndaba abantu basumululwa.
Niliona watu wengi walikuwa na matatizo, lakini Yesu leo anakuja kuwafungua.
Nalabye abantu babadde n'obuzibu, naye Yesu leero agenda kubasumulula.
Usiogope.
Totya.
Amen.
Amen.
Ni ile ufunuo nilipata.
Kati olwoba bwe nafunye,
Ninashukuru kwa mchungaji,
neebaza omusumba,
ninashukuru kwa baraza kunipatia muda ya kuabudu
neebaza ku lw'akakiiko obudde bw'okusinza,
ama muda ya kupanga neno la Mungu.
obudde bw'ekigambo kya Katonda.
Ninasema mchungaji ubarikiwe
Omusumba, Mukama akuwe omukisa,
na kundi lote la baraza libarikiwe.
gurupu yonna ate abakadde b'ekkanisa.
Haleluya.
Amen.
Jina langu wanazoea
Amannya gange bampita,
kuniita sana Baba Ushindi, mchungaji nabii.
batera kumpita omusumba Nabbi Baba Ushindi.
Na mimi ninaifanya kazi,
Nze nkola omulimu,
lakini pia niko na mke.
naye nina omukazi,
Nina watoto 12,
nina abaana 12,
lakini 10 ndio iko,
naye 10 balamu.
na nina wachekuu,
Ndina abazzukulu,
wako pale.
nabo gye bali awo.
Wa kwanza amezaa watoto wawili, wa pili amezaa watoto wawili, nikusema niko tate.
Omu azaala abaana babiri, omulala n'azaala abaana babiri, tegeeza ndi jjajja.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ninashukuru kwa vijana kuona wanapata muda ya kuabudu.
Neebaza ku lw'abavubuka okufuna obudde obusinza,
Hapa ndio nafasi ya kutetea, hapa ndio nafasi ya kujisikia.
waba ekifo ky'okuzannyiramu, kifo ky'okwewulira.
Lakini wengine kule nje, hapa kwa Uganda, wakisikia tu mizigo mzuri, wanaanza kuchezea chini chini.
Abalala ebweru, kati mu Uganda era music batandika kukolera waba ekifo ky'okukoleramu,
Hapa ndio nafasi ya kutetea, hapa ndio kurudishia Mungu utukufu.
oba okuza Katonda ekitiibwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Shangilia kama tuko pamoja.
Kubira engalo z'amaanyi Katonda.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo tuna neno juu ya neema.
Olunaku olwaleero libeera ekigambo ku lw'ekisa.
Nilisikia mgeni mmoja wanamuita neema, nikasikia kijana mwingine wanamuita ushindi,
Omugenyi bw'omuyita neema, olwamuyita muwanguzi, omulala amuyita ekisa.
na wale ni watoto wangu.
Kati amannya g'abaana be.
Mungu awabariki ushindi, Mungu awabariki neema.
Katonda y'omukisa.
Nilisikia neema.
Neema, Katonda akuwe omukisa.
Haleluya!
Amen.
Leo ni neema.
Olunaku lwa kisa.
Kichwa cha neno leo ni neema ya Mungu.
Leero ekigambo ekisa.
Ndio kichwa wa neno.
Omutwe gw'ekigambo.
Neema ya Mungu yatosha.
Kisa kya Katonda kimala.
Na katika neema nitafunza neno moja pale juu ya pale ya kuvunja madhabahu.
Ekyo ekisa. Njagamba ekintu omenya akatuuti.
Tunajua kwenye maisha yako unaweza tembea, kumbe kuna watu wanakufuatilia, lakini neema itafungua.
Tumanyi bulamu bwo olwokuba otambula, waliwo abantu ekisa kijja kusumulula.
Acha mtu mmoja ashangilie kwa Yesu.
Omuntu omu akubye
Jina la Bwana libarikiwe.
Yeebazibwe.
Neema ya leo itakufungua.
Ekisa kya leero kijja kusumulula.
Kuna wachawi na warozi walifunga jina lako, wakasema hautaendelea, lakini siku ya leo ninakutabiri ufunguliwe leo katika jina la Yesu.
Waliwo abasamize bakusa bagamba totafumbirwa, olwaleero kati osumulwe erinnya lya Yesu.
Mtu mmoja aliimba hapa mbele mwangu amesema amina kama haleluya.
Yagambye amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Nimegusa juu ya habari ya madhabahu.
Kati mbadde njogera ku katuuti.
Kuna watu wanatembea lakini wanafungwa.
Abantu batambula naye nga basibe.
Unaweza kuwa na promise, unaweza kuwa na ahadi, lakini unakutana ahadi na kumbe kuna wachawi, kuna watu waliongea wakasema ya kuwa tutaona utaendelea hapa, lakini siku ya leo ninataka kufungua leo, neema itafungua kwako.
Olwaba ne promise, olwaba n'essuubizo, naye basala ezo waliwo abalogo, waliwo abantu kati bayogera bagamba tujja kulaba okulaakulana, olwaleero njagala kusumulula, ejja kusumulula.
Mtu mmoja angeshangilia kwa Yesu.
Omu yandikubye engalo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unajua unaweza tembea kuna wachawi na warozi wanakufuatilia,
Osobola otambula nga bwe nga
Atakupatia
Naye ekisa kijja kuwa favor.
Haleluya.
Amen.
Acha basi tuangalie katika neno.
Katulabe mu kigambo.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu
Kigambo kya Katonda.
juma yote nilikuwa na hili neno.
Twalire kino kigambo wiiki yonna.
Nilikuwa nafunza neno juu ya neema.
Tubadde twogera ku kisa.
Neema ya Mungu yatosha.
Kisa kya Katonda kimala.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu yatosha.
Ekisa kya Katonda kimala.
Ukiwa na neema, hakuna mtu anaweza zuia neema.
Obanga olina ekisa, tebasobola ziyiza.
Na madhabahu ya leo leo utaifunza.
Akatuti ka leero tujja kamenya.
Wachawi na walozi walipoongea juu ya finance, wakasema tutaona siku ya leo utafunguliwa.
Abalogo n'abasamize baagamba tujja kulaba olunaku olwaleero ojja kusumululwa.
Shangilia kwa Yesu.
Kubira Yesu engalo.
Tunaangalia kitabu cha Mwanzo.
Tugenda mu kitabo kyo
Pale tuligusia neno kwa siku, tukagusia neno ya Mwanzo sura 50:18
we twayogera olunaku, twogera Mwanzo 50:18 mpaka 12.
12.
Nasema hivi.
Inasema nini?
18.
Ndio.
Ndugu zake wakakwenda vile vile,
Ndugu zake wakakwenda,
ndugu zake wakakwenda vile vile wakaanguka mbele ya uso wake,
ndugu zake wakaenda vile vile wakaanguka mbele zake, wakasema nini?
wakasema, tazama sisi watumishi wako.
Sisi ni watumishi wako.
Yosefu akawaambia, msiogope, mimi ni pahali pa Mungu, nanyi mlikusudi mabaya juu yangu,
Yosefu akawajibu, msiogope, ni pahali pa Mungu. Nanyi mlikusudi mabaya juu yangu, lakini Mungu anakusudi mema.
lakini Mungu alikusudi mema, yafanywe kama ni leo.
Amen.
Amen.
Bwana wetu asifiwe. Hili ni neno la Mungu.
Kigambo kya Katonda.
Hii juma yote niko nafunza juu ya neema.
Twogera kweno wiiki yonna ku lw'ekisa.
Mtumishi wa Mungu Yusufu alipenda Mungu sana, na yeye alimwogopa Mungu, lakini baada ya ile kitu watu wakamjaribu.
Za Katonda Yusufu yagala Katonda nnyo, yatya Katonda. Nga lwekyo kintu bantu ne bamugezesa.
Unaweza tembea na watu, kumbe watu wako wamefanya finance yako, na walijua ya kuwa mtumishi wa Mungu iko na nyota, walijua kama iko na nyota.
Batambula n'abantu nga bawera finance yo, nga bamanyi muweereza wa Katonda Yusufu baakimanya alina omunyenye.
Baada ya kujua nyota yako, wakaanza kumfuatilia, wakasema ya kuwa hii nyota tutaendelea kumshika.
Kyokumanya omunyenye ne batandika kumugoberera, ne bagamba ono omunyenye gwe tegujja.
Bandugu yake wakaongea, wakasema ya kuwa huyu mpendwa inabidi tumuue, inabidi tumutese, lakini hawakujua kama neema iko juu yake.
Abaganda be ne boogera ne bagamba ono omuganda tulina okumusaanyawo, tulina okumutulugunya, naye tebaakimanya ekisa kiri ku ye.
Unajua neema, watu wanaweza kupangia mabaya, watu wanaweza kuzungumza mabaya, lakini neema itakuokoa.
Nga tomanya ekisa kuteekera ne boogera bibi, Ekyo kijja kulokola, ekyo kijja kulokola.
Lakini neema itakuokoa. Hapo mmoja shangilie kwa Yesu.
Omuntu omu ekyo kijja kulokola.
Lakini neema itakuokoa. Wacha nikutangazie, maadui wa wanaongea sana, lakini wanapopanga yale, Mungu atakuokoa.
Kakugambe abalabe n'abalogo ne boogera nnyo, naye beetegeka zaabwe Katonda ajja kulokola.
Mtu mmoja angeshangilia kwa Yesu.
Omunyalekire Yesu.
Ingekuwa shida huko naitembelea, shida iliyoko napitia, wanamwongelea Yusufu, wanasema ya kuwa tutamwangamiza, lakini andiko inasema wazi, bali vile tumesoma, watu wote wakapiga magoti, wakasema ya kuwa utakuwa Mungu wetu, utakuwa rafiki wetu.
Kati by'otambula, kati by'oyitamu, ne boogera ku Yusufu bagamba tujja Bayibuli etugamba wewe tusomye bonna ne bafukama ne bagamba ojja kuba Katonda waffe, ojja kuba mukwano gwaffe, kubanga olwalondebwa ani onalonda kankugambe
Maana ile alichaguliwa kama yule atawachunga wa Acha nikuambie, mtu alipoitwa na Mungu, usipambanike naye, ahadi yake ni sharti itimilike.
omuntu alina Katonda tolwana naye, ekisuubizo kye kirina okutuukirira.
Hata ahadi yako siku ya leo, Baba atimize ahadi yako, acha Baba atimize ahadi yako, acha Baba atimize ahadi yako.
Naye ebituuke. Katonda atuukize byakusuubiza, Katonda atuukize byakusuubiza, Katonda atuukize byakusuubiza.
Watu ndio wanaowafunga, lakini Mungu aliye atawafungua.
Abantu baleme kusiba, naye Katonda waleero ajja kusumulula.
Mungu atawafungua siku ya leo.
Katonda ajja kusumulula olwaleero, ajja kusumulula abalogo kati tebalina amaanyi.
Mungu atawafungua siku ya leo. Wachawi hawako kitu, lakini Mungu ndiye amenena la mwisho.
Katonda ekigambo kisembayo Yusufu ne bagamba kati ne bategeka bibi, ne boogera bibi, ne beerabira Katonda ali wamu naye.
Na Yusufu wakasema ya kuwa wakakusudi mabaya, wakaongea mabaya, wakasahau ya kuwa Mungu iko pale. Mungu akiwa Upande wako hakuna walio juu yako.
Katonda bakumpi tewalaba kumpi kakugambe abantu bakulwanyisa kati ku mulimu gwo, mu mukwano gwo, mu buweereza bwo, ne bakulwanyisa.
Acha utangazie watu wanakulinda sana ndani ya kazi yako, ndani ya urafiki wako, ndani ya huduma yako, wamekupiganisha. Lakini acha nikuambie, wale walikudharau leo, wale walikudharau leo, kesho watakupa heshima, kesho watakupa heshima,
Naye kakugambe, bali abakunyooma leero, bali abakunyooma leero, enkya bajja ekitiibwa, enkya bajja ekitiibwa,
kesho watakupa heshima, kesho watakupa heshima.
enkya bajja ekitiibwa, enkya bajja ekitiibwa.
Neema ya Mungu yatosha.
Kati
Shangilia Yesu wetu, shangilia Yesu wetu, shangilia Yesu wetu.
ekisa kya Kubira Yesu engalo, kubira Yesu engalo, kubira Yesu engalo.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope vita. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Baba, tuongelee mabaya na Yusufu.
Ne bokwogerako Yusufu
Hawalisahau kama ni mchaguliwa wa Mungu.
ne beerabira mulonde wa Katonda, ne beerabira mulonde wa Katonda.
Siku zote mchaguliwa wa Mungu anapigwa vita.
Kati n'akuba entalo, osobola kuba n'omunyenye omunyenye go gaabwe banoonya,
Unaweza kuwa na nyota, kumbe nyota yako ndio mkono lakini leo nakutangazia nyota yako itawaka.
naye kugamba omunyenye gwo gujja mukisa.
Waliopiga vita, nyota yako itawaka.
Abakulwanise omunyenye gwo gujja bamukisa.
Waliopiga vita hawatakuweza.
Abakwata tebajja kuwangula, gamba kuba tebajja kumpangula, tebajja kunsobola, tebajja kunsobola, tebajja kunsobola.
Ambia mwenzako hawataniweza. Ambia mwenzako hawataniweza. Ambia mwenzako hawataniweza. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Waliongea mabaya juu yako hawatakuweza.
Baleeta ebibi ku bulamu bwo, tebajja kusobola.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Wamepiganisha nyota, nao wanatembea na nyota, wamekuzika vyako, wanasema tutaona, lakini siku ya leo tunataka kuhuru, tunataka kuambia waliozika vyako leo vitafufuka, leo ingekuwa kama ni mimi nitaanza kushangilia leo, vitafufuka, leo vitatoka, sema leo vitatoka, sema leo vitatoka.
Ne balwanyisa omunyenye gwo, kati balwanyisa omunyenye, kati ne baziika ebyo nga tujja kulaba. Olunaku olwaleero kati njagala tujja bagamba abaziika ebyabwe ebyo bijja kuzuukira, ebyo bijja wakati otandika okwegalo, leero bijja leero bijja leero bijja leero bijja
Waliokuwa wameinamia juu yangu leo watatoka.
kati olwegera kati abalongo ne basa ebikoligo, abasaba finance, kati ne basa ebiri nga tujagende kati leero ojja kusumululwa, kati leero ojja kusumululwa mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Wachawi waliofunga vinako, wachawi waliofunga vinako walisema sitaenda Bukavu, wakasema sitaenda Ulaya. Leo siku ya leo itafunguliwa, njia itakuwa, njia itafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema siku ya leo, pokea neema siku ya leo, pokea neema siku ya leo.
Yaniriza ekisa leero, kateereza ekisa leero, yaniriza ekyo kisa, kubira Yesu Kristo engalo.
Shangilia kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Usiogope, usiogope.
Totya, totya.
Unajua watu kikundi kuanza kuendelea.
Omanyi abantu batandika kukwogerako kati wekusaba kati tebalira Katonda gatambula, abantu balenga basibe finance nga teri bulungi, nga finance nsibe.
Wakati ninapoomba ninasikia nguvu ya Mungu inatembea. Kuna watu walikuwa wanafungwa na finanza na njia za kwenda zilikuwa zimefungwa, lakini siku ya leo kuna neema.
Olunaku olwaleero kati waliwo ekisa, gamba kuno waliwo ekisa, waliwo ekisa leero.
Ambia mwenzako kuna neema, kuna neema leo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mukama Yesu yeebazibwe.
Hapa tunataka ongea juu ya misingi.
Twayogera ku misingi, emisingi teziraba ebirungi, emisingi teziraba taata, emisingi teziraba muvubuka, emisingi teziraba taata.
Misingi haione mtu, misingi haione baba, misingi haione kijana, misingi haione dada. Labda unaweza pewa habari ya kusema utafunguliwa, lakini misingi itakuwa inaleta declaration,
Osobola kubafuna amawulire nga ojja kusumululwa, naye emisingi kati zijabaga zikukowoola nga zikukowoola emisingi.
itakuwa zinaleta declaration. Haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Misingi ni kitu ya ajabu, lakini neema tu ndio inataka unatoka kwenye mambo ya kufunguliwa.
Emisingi kintu kizibu, naye ekisa kati yekujjawo obusibe.
Neema tu ndio inataka unafunguliwa.
Ekisa kyokka kyekikujja mu busibe, ekisa kyokka lwaki waliwo ekisa, ekisa kyekikuwa obuwanguzi.
Neema tu, hakuna kitu kinashindikana kwako. Neema tu ndio itapata ushindi. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hata tusome neno katika Kumbukumbu la Torati
Katusome ekigambo Ekyamateeka kyokubiri, Ekyamateeka kyokubiri 12.
12 mstari wa 3. Andika na uandike,
Oyogera kuwandika owandiike,
sitakawia hapa, sitakawia hapa.
sijja kulwawo wano, sijja kulwawo wano.
Neema leo iko ikiwa mwenzako leo nitafunguliwa misi,
Ekisa we kiri 12. Gamba muno olwojja kusumululwa, Ebibyo bijja kusumululwa.
mwambie mwenzako leo nitafunguliwa Misingi. Tumwambie mzuri.
Bagambe bulungi.
Unaweza kuwa célibataire mzuri.
Osobola kuba mubuulu.
Unaweza kuwa jeune mzuri.
Osobola kufuuka mulungi.
Wadada watakukataa.
Ng'abawala ne bakugaana.
Wadada watakukataa.
Abawala ne bakugaana.
Kama kijana hawezi kataliwa.
Bwe bamuvubuka abantu basobola kugaana.
Lakini kuna muda misingi kedeklare
Naye waliwo ekiseera emisingi bwe zikukuka bajja kugaana.
mpaka watakuacha. Unaweza kuwa dada mzuri, hata sura tunaona kama ni hatari, lakini sura yako haitakupitisha mpaka ule adui alisema tutaona pale.
Sobola kuba sista mulungi, ng'olabika mulungi, naye face yo tejja kuyisaawo paka oyo omulabe wo katako.
Na wale wanaokaa katika ulimwengu wa roho, akianza funuliwa vyako, anakuambia umeanza zeeka, kumbe haujazeeka, lakini kuna sura mpya, kuna sura mpya, na ile sura anayokufanya mzee.
Beera mu nsi y'omwoyo ne batandika kubikkulira ebintu bagamba otandise kukaddiwa nga tonabakaddiwa. Kati waliwo kati nakwezi kati efeesi ne bakufuula mukadde.
Acha Yesu leo akufungue, akupatie sura nzuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ka Yesu akusumulule, ka Yesu akusumulule. Erinnya lya Yesu, erinnya lya Yesu.
Pokea ushindi, pokea ushindi.
Kati yanize obuwanguzi, yanize obuwanguzi.
Tusome neno
Some Kumbukumbu la Torati
12 mstari wa 3.
3.
Mchungaji, kama hapo ndio sana, maana muda ninasikia vinaanza kuja sasa.
Paulo unasema hivi:
Inasema nini?
na mutavunja madhabahu zao
Na watavunja madhabahu yenu
na kubomoa nguzo zao
na kubomoa ili walisimama juu yetu
na kuteketeza mashera yao kwa moto,
na kuteketeza maashera yao kwa moto
na mutakata sanamu za kuchonga za miungu yao,
na kutangazia sanamu za kuchonga
na mutaharibu jina lao
na mtaharibu jina lao pale
toka pahali pale.
toka pahali pale.
Msifanyie Bwana Mungu wenu hivi,
Msifanyie Bwana Mungu wenu.
lakini pahali Bwana Mungu wenu atakapochagua katika makabila yenu yote, aweke jina lake pale, hata kwa makao yake mtatafuta na utakwenda kule.
Ndio, ndio. Haleluya, Amen, amen. Usiende mbali sana baba. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja hapa.
Simanyi oba tuli wamu.
Tingiza kwanza, tuko pamoja.
Nyeenya muno tuli wamu.
Mwambie kama tuko pamoja.
Nyeenya muno tuli wamu.
Tuone kama tuko pamoja.
Mubuuze oba tuli wamu.
Na useme kama tuko pamoja, tuko pamoja.
Mubuuze tuli wamu.
Mwambie tuko tu pamoja.
Gambe tuli wamu.
Haleluya.
Amen.
Andiko linatuambia wazi, linatuambia ya kuwa kuna watu waliongea sana juu ya misingi.
Bayibuli etugamba abantu beegera nnyo ku misingi.
Watu wakasema misingi yao inabidi tuibomoe, kwa sababu watu wengi wamefungwa.
Kati Bayibuli etugamba tulina okumenya emisingi zaabwe. Abantu bangi basibe.
Unaweza tembea, unaweza sema nitaendelea, lakini unaona vyote vinakufa.
Osobola kuba ng'otambula kati ng'ojja kulaba kati byonna ne bifa.
Kumbe pale ndani kuna misingi.
Ne waliwo emisingi.
Baada ya kutembea katika ujana, ile siku niliwaambia
Olw'okutambula mu ddogo, olunaku nalubagamba
usijitie kwa mtandao.
teweeteeka ku social media,
Unaweza jitia kwa mtandao, kumbe kale kamchawi sio kama kuona,
teweeteeka ku social media, ako kasamize kakulaba katandika kunoonya munyenye
anaanza kuwinda nyota. Ukikuwa unazoea kujitia kwa mitandao, maana neema itakuja, hatutaangalia mitandao.
nga empuzo ku social media, ekitabo kijja kujja tekitokera ku social media,
Yesu atatosha watu Ulaya, Yesu atatosha watu Kongo, Yesu atatosha watu Tanzania, Kenya, Nairobi, na Mungu atawaleta.
naye tujja ajja kujja bantu ajja kujja bantu TZ, ajja Nairobi, Katonda ajja baleeta.
Haleluya!
Amen.
Unaweza jitia kwenye mitandao, kumbe ndio wanaowinda nyota.
Osobola kwewaana ku social media nga banoonya munyenye.
Ndio neno la Mungu linasema wazi, utavunja madhabahu yao.
Njagala kugamba munaamenya obutuuti bw'ebyoto byabwe kati babe basibe.
Unaweza kutembea na unafungwa. Unaweza kuwa nabii mzuri, unaweza kuwa nabii mzuri, lakini unafungwa.
Osobola kuba nabbi mulungi, gwe nabbi mulungi, naye nga oli musibe.
Unaweza kuwa nabii mzuri, lakini hauna neema, hauna neema.
Nabbi mulungi naye tolina ekisa, nga tolina ekisa.
Ukitabiri watu kanisani, sasa watu wanajua huyu ana Mungu, lakini madhabahu inabidi tuibomoe.
Bwe baawulira abantu mu kanisa ne bamanyi olina Katonda, naye ekyoto olina okumenya ebyoto.
Kwa nini haupate kibali?
Lwaki tokkirizibwa?
Inabidi upate kibali.
Olina okufuna kukkirizibwa.
Hata mtu mmoja mwenye neema, hata mtu mmoja mwenye neema, Yesu tena mwarudishie neema.
Omuntu omu banoonya ekisa Omuweereza wa Katonda,
ujue ya kuwa kazi unaifanya ile Mungu atakulipa.
ebintu byakikola Katonda kusasula.
Kazi unaifanya Mungu atakulipa.
Ebintu kikola Katonda kusasula.
Lakini usisahau misingi.
Tubeera n'emisingi.
Hatua moja ni kusema, usiseme ya kuwa mbona miaka itapita.
Wakati bakigamba nolaba emyaka zigenze, ezo emyaka bwe zigenda Katonda ebizo emisingi.
Ile miaka ikipita ni habari ya misingi. Wewe unapenda uoe, unapenda ukuwe na mwanamke, lakini misingi haikuruhusu.
Katonda yakuwasa, wagala obe n'omukazi, naye obuzibu tebukkiriza.
Hata ya misingi inakufunga, inakuonyesha kama nitakuwa nakula chakula na ndugu yangu.
Kati emisingi zikusibye ne kikulaga ojja kulya emmere
Shamba chakula ya mwanamke nayo inaleta utukufu.
Kati omukazi aleeta ekitiibwa.
Ndio maana mpendwa katika Yesu, misingi ikisimama, hakuna kitu kitaendelea.
Omwana wa Kristo, emisingi bwe ziyimirira tekisobola kukulaakulana.
Hata mtu mmoja alifunga kwenye misingi hapa, Yesu akufungua siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kati emisingi kati Yesu akusumulule mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Acha Yesu akufungua siku ya leo, acha Yesu akufungua siku ya leo.
Ka Yesu akusumulule, leka Yesu akusumulule.
Sema ninapokea,
Gamba kyaniriza, kyaniriza, gamba kyaniriza, gamba tekyaniriza, gamba okitwala mu linnya lya Yesu.
mwambie tu ninapokea. Sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
Katonda mulungi.
Misingi, misingi mibaya, lakini leo nataka kuambia ya kuwa kuna misingi waliongea, wakakamata lungu ya pesa, wakakamata hukumu ya pesa mpaka wakaenda wakafunga hiyo njia.
Emisingi kintu kibi, naye leero njagala kugambe waliwo emisingi ze baayogera ne bakwata manne, ne bakwata sente paka ne bagenda ne basiba ekkubo.
Unaweza kuwa mchungaji mzuri, lakini ni vita.
Olaba omusumba mulungi, naye entalo
Unakutana adui anapiganisha vita, na hiyo habari ya misingi.
omulabe ng'akulwanyisa. Kati emisingi
Kuna watu walienda Ikulu, Mungu wa giza, wakasema leo tutaona, leo tutaona.
abantu bagenda mu nsi enzikiza ne bagamba leero tujja kulaba, leero tujja kulaba.
Lakini siku ya leo Mungu atakufungua.
Naye olunaku olwaleero Katonda ajja kusumulula, Katonda ajja kusumulula.
Leo Mungu atakufungua. Sijua kama niko na mtu wote kwenye kanisa.
Simanyi njogera ku kankugambe Yesu ajja kusumulula olwaleero, ajja kusumulula, Yesu ajja kusumulula, Yesu ajja kusumulula olwaleero.
Acha nikwambie kuwa Yesu atakufungua siku ya leo. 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 Usivunjike moyo.
Tomenyeka omutima.
Yesu yuko mwema.
Yesu mulungi.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Katika misingi kuna muda wa kujibomoa.
Mu misingi waliwo okwenunula, kati ne weesumulula, kati kenyini ne weesumulula, wekenyini osobola kwesiba, wekenyini osobola kwesumulula, wekenyini osobola kwesiba.
Wewe unaweza jifungua, wewe Petro unaweza jifungua, na wewe Petro unaweza jifunga, wewe Petro unaweza jifungua, na wewe Petro unaweza jifunga. Lakini katika hatua ya njia ya pesa kuna neema kubwa.
Naye kati mu kati mu bya ssente waliwo ekisa kinene.
Unajua, wakati waliongea wakazungumza, ndio andiko lile limesema inabidi tuvunje madhabahu yao, tuyateketeze katika jina la Yesu.
Bwe bayogera ne boogera, kiriwo kitugamba tuli kumenya ebyoto byabwe mu linnya lya Yesu.
Haleluya! Mtu mwenye iko na neema hapo leo, Mungu akutendee mema.
Amen. Oyo balina ekisa leero, Katonda akulere bulungi, Katonda akulere bulungi, leka Yesu akulere bulungi.
Hata Mungu leo akutendee mema, hata Yesu leo akutendee mema. Neema ya Mungu ndiyo inatosha kwa maisha yetu, si wa Kristo. Neema ya Mungu ndiyo inatosha. Napenda imba sana,
Njagala nnyo okuyimba,
napenda imba sana, lakini Yesu ametuchagulia kipawa mbalimbali.
naye Yesu yatuwa ebitone eby'enjawulo.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe.
Kuna nini tubomoe siku ya leo?
Tulina okwerubula olunaku olwaleero, twagala tumenye ebyoto kubanga omanyi bwe baatuula kati bayiga ne bakwata ettaka ne bakwata buli kintu ne bagamba tujja kulaba.
Unataka kubomoa madhabahu, unakuwa unajua watu walikaa, walijifunza, wakakamata udongo, wakakamata kila kitu, wakasema tutaona. Unaweza kuwa na biashara, unaweza kuwa na baraka, lakini wanakuja tosha nguo moja.
Bakola ne bizinesi olina omukisa ne bajjako olugoye lumu oba obusuubuzi bwo ne bagenda ne basiba ne beebuuza kinaasoboka
Katika ile uchuruzi wanaenda funga mpaka unajiuliza itawezekanaje? Kila wakati ukienda hautapata kitu, unajiuliza ni nini?
nga bw'ogenda buli kaseera nga tojja kufuna ekintu, ne weebuuza kiki kino.
Lakini siku Ya leo kuna neema kubwa, wewe mwenyewe utajifungula wazi, wewe peke utajifungula wazi, ndio wewe peke utajifungula wazi.
Naye olunaku olwaleero waliwo ekisa kinene kati wo kennyini ojja kwesumulula, gwe kennyini ojja kwesumulula. Kati amen.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe.
Neema ya Mungu leo itakufungua.
Kisa kya Katonda leero kijja kusumulula.
Ndio maana siku ya leo nataka kuambia vile vitu wamechezea, kama walikamata Yusufu wanamzika, wakasahau kama Mungu iko.
Lwa nsonga olunaku olwaleero kanza kugamba bingi babizanyidde kati ne baziika ebeera ya Katonda gyali osobola kuziika ebintu naye okusaba kwe tulinako okumenya buli kintu.
Unajua wanaweza zika vyako, lakini maombi tuko leo hapa itabomoa kila kitu. Madhabahu iko hapa, madhabahu iko hapa, itabomoa kila kitu.
Kati kali wano, akatuuti kali wano, naye okumenya buli kintu.
Mtu mmoja atasema amina kama ni.
Kati omigambe amiina ya mwami n'ennyinga maaso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unaweza kuwa na hatua na kujiuliza ya kuwa mimi nitafunguliwa vipi?
Sobola kuba kati ne weebuuza nze nja kusumulwa ntya?
Nataka kuambia ya kuwa unaweza kuwa na 100,000 shilling,
Kati kankugambe sobola kuba n'emitwalo y'okumi,
unaweza kuwa na 100,000 shilling.
sobola kuba n'esente z'emitwalo z'okumi.
Hata nikuambie siku ya leo, kuya ujifungue.
Kankugambe olunaku olwaleero jangu wesumulule.
Hawezi pata neema leo, lakini neema ya leo yatosha.
Osobola kufuna ekisa leero naye ekisa kimala.
Unaweza kuwa na ile 100,000 shilling, kuya hapa tukuombee.
Olinayo esente emitwalo 10, jangu nazo tukusabire.
Yule adui aliyosimama juu yako, piga katika jina la Yesu.
Oyayimirira ku bulamu bwo akute mu linnya lya Yesu.
Promesa nyingi zimetabiriwa, wamekutabiri ya kuwa utafunguliwa njia.
Promise nyingi bakulagulira bagamba ojja kusumululwa, naye waliwo emisingi, naye ekisa ekisa kijja kusumulula.
Kumbe pale kulikuwa misingi, lakini neema, neema itakufungua. Haleluya!
Amen.
Tingiza mwenzako, leo utafunguliwa.
Nyenya muno mugambe lojja kusumululwa,
Sione kama umemwambia pale, mwambie kule utafunguliwa.
mugambe lojja kusumululwa.
Haleluya!
Amen.
Nani iko lile 100,000 shile? Akuje kumwombee.
Ayinayo emitwalo 10 oba 20, jangu tukusabire.
Kuja tukuombee, ila neema ya Mungu ikufungue.
Sisobola sikusumule, kisoboka oli wano
Yawezekana uko hapa umepanga projet zote, wachawi na walozi wakisimama, lakini habari ya fete itafungua, maana neema hautaipata kesho.
ng'akola project, abalogo n'abasibe ne bayimirira, naye amawulire ga ssente gasumulula, kubanga ekisa tojja kiraba enkya.
Neema ni leo leo, neema ni leo leo.
Ekisa leero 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 leero.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Karibu basi tuwapate watu 10.
Twagala tufune abantu 10.
Karibu kwa hiyo habari.
Twawulira kwa mawulire, walinayo emitwalo 10, jangu wano maaso
100,000 shile kuja hapa tu tukuombee, Mungu akutendee mema.
tukusabire. Katonda akolere emirimu.
Madhabahu ya hapa, madhabahu ya hapa, nikiongea madhabahu inaongea juu ya mchungaji wa hapa.
Akatuuti ka wano, akatuuti ka wano, bwe njogera akatuuti njogera ku omusumba wano, omusumba wa wano Katonda yamuyita, Katonda yamuyita lwa nsonga ali wano.
Mchungaji wa hapa Mungu amemuita, Mungu amemuita, ndio maana iko hapa, haiko mpango yake, lakini neema ndio iko inamfanya, neema ndio iko inamfanya.
Sitegekazi, ekisa tekimugoberera, kisa tekikikola.
Na wakati wote tunapoomba kwa hii neema madhabahu utafunguliwa siku ya leo.
Kati bwe tusaba akatuuti ekisa ojja kusumululwa.
Sijui kama niko naongea na mtu mmoja hapa.
Simanyi baliko gakola omuntu omu wano.
Shangilia kwa Yesu.
Kubira Yesu engalo.
100,000 shile, karibu kuja ujifungue.
Olinayo sente, jangu bakusabire bamenye ebyo bisibe,
Acha tukuombee ili neema na misingi katika leo,
tumenye emisingi,
misingi yote katika leo.
emisingi tuzimenye.
Walikuzoea sana projet zako zote mpaka za kwenda Ulaya zimesimama, lakini neema siku ya leo itakufungua.
Bakumanyidde ekimala, pulojekiti zo, entegeka zegende bweru, finance naye ekisa olunaku olwaleero ojja sumululwa, si enkya, leero.
Hapana kesho, leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Karibu basi kwa yule anakuwa na 100,000 shile, kuja hapa tukuombe.
Ng'olinayo emitwalo z'okumi, jangu tukusabire.
Ninajua wakati wa pesa, ninajua wakati wa pesa watu wanajazwa roho, watu wanajazwa roho, unajikuta watu wote wanajazwa.
Manye ebiseera by'esente, manye ebiseera by'esente, abantu bajjula omwoyo, abantu bajjula omwoyo, bonna bayingira mu mwoyo.
Hapana, angalia ile uzito, angalia ile magumu uko nayo.
Nedda, sooka olabe obuzibu, obuzibu bw'olina.
Mungu anajua utafanya kitu.
Katonda manyi ajja kukola ekintu.
Leo usiogope.
Totya.
Leo kubomoa madhabahu ni wewe peke utajifungua.
Era okumenya ebyoto kati tugenze gwe kinyi ojja kwesumulula.
Ni wewe peke utajifungua. Karibu hapa.
Tukwaniriza wano.
Acha basi, ninajua wewe hauna ile saa shile kuya na 50 basi.
Ushers, manyi leero nga tulinayo emitwalo 10, sobola kuba tolinayo 10, olinayo 5, 2, twagala tusabe mangu, obudde bwaffe bugenze.
50 shile, tunataka kukuombea haraka. Tunataka kuombea haraka. Maana muda wetu unaanza kuenea. Karibu basi.
Tukwaniriza, jangu wano wegayofi,
Kuja hapa. 50 shile. Kuya ujifungule.
jangu osumululwe, jangu osumululwe.
Kuya ujifungule. Neema hautaipata kesho.
Tojja kufuna ekyo kisa enkya.
Leo leo ndio neema.
Leero leero
Leo leo ndio neema.
leero lunaku lwa kisa, jangu wano.
Kuja hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya inashuka. Haleluya.
Amen.
Nasikia amen inashuka. Haleluya.
Amen kembiti.
Ah, nasikia amen inashuka. Haleluya.
Amen kembiti.
Kuja hapa tayari.
Jangu wano.
Karibu mama.
Maama jangu.
Karibu kijana.
Tukwaniriza muvubuka.
Utajiuliza mbona maisha ni mazito, mbona viko nguvu, lakini Yesu anaweza yote.
Ojja kwebuuza nga obulamu buzibu, nga bisi byangu, naye Yesu ayinza byonna.
Unaweza kuwa hauna nazo hapa, lakini tuna habari ya envelope ni hapa,
Lwababa tozirina wano, naye tulina ebbaasa wano,
tunakuwa na envelope hapa,
tulina ebbaasa wano.
zilete hapa. Unaweza kuwa hauna nazo hapa,
Osobola kuba tolina ssente wano,
utakamata envelope
nga n'okwata baasha wano.
ili siku ya ine
Olunaku lwakuna
tutamalizia yote.
tujja maliriza byonna.
Lakini kama leo nazo, leo leo ujifungule ili tukuombee.
Kati natandise leero esumulule sobole kusabira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ule mama mwenye yuko pale chini
Oyo maama atudde wali wansi,
pembeni ya telefoni, niko naangalia huku, anageuka nyuma. Neema ya Mungu iko na wewe.
kisa kya Katonda kiri wamu naawe.
Ujikaze kwa maombi.
Teekemu amaanyi mu kusaba.
Promesa zimekuwa nyingi,
Promise nyingi,
lakini Mungu wa hii madhabahu atafungula mambo yako.
naye Katonda wakatuuti kano ajja sobola ebintu byo.
Kuna vitu ulikuwa unakusudia,
Olaba ebintu bibadde osuubira,
hata biashara vitembee vizuri, mambo yote imeharibika, lakini neema ya Mungu itakusaidia.
bizinesi zitambula bulungi, byonna biganye, ekisa kya Katonda kijja kuyamba.
Kuna habari pale,
Waliwo amawulire,
picha inaonekana,
kifaananyi kirabika
kulikuwa mafuko makubwa juu ya habari ya kuku.
kati okusomoka nga kizibu,
Andika habari ya kuku.
mpulira amawulire g'enkoko.
Ndio Bwana ananiambia vitu viko vinaisha,
Katonda ngambye ebintu bigenda nga bisaanyibwawo.
lakini baada ya maombi kuna neema hapa siku ya leo.
Oluvannyuma lw'okusaba waliwo kisa leero, Katonda ajja kuyamba.
Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuna wasilibateri hapa wanaanza jiuliza, Mungu mbona unatuacha?
Waliwo abawuulu wano beebuuza Katonda ng'otulese.
Mungu ananiambia silibateri wote aliingia hapa.
Katonda n'abeera wano, Katonda agenda sumula ebintu.
Kuna neema kubwa inaenda fungua mambo. Ulikuwa unalia kazi, ulikuwa unalia mwanamke, ulikuwa unalia juu ya kwenda Ulaya.
Obadde okaaba mulimu, obadde okaaba omukazi, obadde okaaba agende bweru, eddoboozi lingambye totya,
Sauti inaniambia usiogope. Shangilia kwa Yesu.
kubira Yesu engalo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wasangati milishile
Wena yeezike lyolimira nalyo wano, jangu okwate bahasa.
kuya kamata envelope. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mmoja ndio ananitikia ni Mungu alipo. Mwenye yuko analeta tafsiri tu ndio ananitikia. Wengi wote wamelala.
Abalala beebase.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua wakati wote nalipenda sana mfundisho la neema.
Manyi akaseera konna njagala kwekisa okukisa.
Kuna wakati mmoja nilikuwa Kongo na mimi nilikuwa sijui kama ninaweza ruka ndani ya ndege.
Olw'ekiseera kimu nali e Congo, nange nga simanyi nga nsobola tambula mu nnyonyi.
Kuna nabii mmoja akanitabiri akasema, nitajibu kwa lugha ya baba ataisikia.
Nabbi omu n'ampa obunabbi n'aŋŋamba,
Hey tata, wendenda wakanyonyi kiro chuma, wendenda wakanyonyi. Lugha ile yasema hivi, wakasema nitaruka kandege.
Ne ŋŋamba erulimi agamba nja kubuuka ng'ennyonyi.
Nikakuwa nawaza ni ndege ya kuruka, nikajiuliza ndege inaweza beba mtu.
Nga nze ne mmanya ennyonyi Nebuuza ennyonyi esobola kutwala
Kwa ule nabii kwa na tabiri akaanza kusema, asema Bwana, utaondoka kwa ndege, sasa ndege itabeba mtu.
nabbi nga waliwo nabbi n'agamba Katonda ojja tambula ku nnyonyi.
Tuulizane nyinyi prophet, ndege inabeba mtu?
Twebuuze bannabbi, akanyonyi kasobola kutwala omuntu?
Prophet, ndege itabeba mtu? Sasa nikachanganyikiwa, kumbe nabii anafunua siku zinakuwa mbele, utaruka kwa ndege.
Nze neebuzaabuzibwa, nabbi ali mu kwolesebwa, ennaku eziri maaso ojja kubuuka mu nnyonyi.
Kumbe ndege ni avyo, sikujua.
Kati eyo airplane kati saakimanya.
Acha nikuambie neema, neema ni kitu kabambi.
Kati bagambe ekisa, kisa kintu ky'amaanyi, teraba emyaka, teraba buwanvu.
Neema haione kimo, neema haione urefu. Ukiwa mdogo tu, neema ikikuja, si wote tutakuita baba, si wote tutakuita baba.
Bw'obanga muto, ekisa bwe kijja, ffenna tujja kuyita taata, tujja kuyita.
Haleluya!
Amen.
Si wote tutakuita baba, si wote tutakuita baba, sababu neema inakuja.
Tujja kuyita taata, tujja kuyita taata, kubanga ekisa kibaganiriza.
Anza siku ya leo ujifungule, neema leo ikufungue, leo neema ikufungue.
Kati leero weesumulule, ekisa kikusumulule, ekisa ekikusumulule.
Unaweza kuwa na 20,000 shile,
Sobola kuba ng'olinamu kati mu ekyebiri, olinamu ekyebiri, kati n'ojja nakyo, jangu wano, jangu wano,
20,000 shile, kuya basi, kuya basi, kuya basi, kuya tukufungue.
jangu tukusumulule.
Maombi itakufungua siku ya leo.
Essaala ejja kusumulula.
Neema iko leo.
Ekisa weekiri eyo.
Protokoli iko wapi?
Aba usher weyali siuko usher sema
Protokoli iko wapi? Protokoli iko wapi?
aba usher muliwa?
Karibu. Protokoli, mbona unalala?
Usher nga mwebase?
Mbona unalala baba? Haleluya. Karibu hapa.
Tubaniriza wano.
Kuyapokea hiyo kitu.
Jangu ofune ekintu,
Kuyapokea hiyo envelope.
jangu ofune envelope.
Ili tukuombee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako usilale.
Gamba munno nti weebaka.
Kuna watu wamelala.
Abantu beebase.
Kuna watu wanasinzia.
Abantu beebase.
Kuna watu wamelala.
Abantu beebase.
Tingiza mwenzako, haiko wakati ya kuniombea.
Si kaseera ka kunsabira, si kaseera ka kunsabira,
Haiko wakati ya kuniombea. Ni wakati ya kutoa ili na wewe ufunguliwe.
kaseera kakwena osobole kusumululwa.
Maana ile kitu na wewe mwenyewe itakufungua.
Ekyo kyonna kijja kijja kusumulula.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na 10,000 shida.
Olaba wenayo omuwa omutwalo,
Mara moja usijipotezee. Mara moja usipoteze neema.
tokufiirwa kino kisa.
Kuya hapa, pokea.
Saba wenayo waya n'oyimira n'osaba bakusabira.
Karibu, karibu. 2000 shile
Wenayo kati omutwalo gwo
na ukuye hapa.
n'ojja nagwo wano, jangu tukusabire.
Kuya tukuombee. Mwenye iko na 2000 shile,
Olinamu waya, jangu wano omutwalo,
kuya hapa kabisa. Kuja karibu.
jangu n'omutwalo gwo wano.
Kuja tukuombee, neema ya Mungu ikufate.
Ekisa kya Katonda kikugoberere.
Ninajua maisha ni mazito.
Manyi obulamu buzibu, obulamu buzibu, Yesu ayinza byonna.
Najua maisha ni mazito, lakini Yesu anaweza yote. Hakuna kitu kinashindikana kwa Bwana.
Tewali kintu kiremera eri Yesu.
Leo utafunguliwa.
Ojja sumululwa.
Haleluya.
Amen.
Tingiza mwenzako, mbona umelala?
Nyeenya muno mugambe nga weebase,
Mbona umelala? Mtingize tu, mbona unalala?
mubabuze nga weebase, nga weebase.
Mbona unalala? Haleluya.
Amen.
Karibu kwa mtu mwingine.
Twaniriza omulala.
2000 shile.
Olinayo omutwalo, jangu mangu,
Kuya haraka. Kuya haraka.
jangu,
Karibu. Nawaza utatia kikapu hapo. Kuna watu wanaenda kufunga.
jangu n'omutwalo gwo mangu bakusabire.
Juma lote nilikuwa hapo.
Kati nali wano wiiki yonna nga tuli wano nga kuba kumanya kumenya kyoto.
Juma yote tuko tunatembea na kubomola juu ya madhabahu. Leo neema ya Mungu yatosha.
Kisa kya Katonda kimala,
Leo atakusaidia.
era ajja kuyamba.
Usitoke huko na wewe vile.
Togenda bw'otyo.
Unaweza kuwa na 5000 shile.
Sobola kuba wenamu kati
Kuya, hatutakataa ile kitu.
wenayo enkumi ttaano zo, maaso ga Katonda ziba nnene.
Maana sadaka mbele ya Mungu ni kubwa sana. Inapoombewa tu, Mungu anakuya fungula vitu.
Bwe zisabibwa, Katonda ajja n'asumulula ebintu.
Karibu basi haraka.
Jangu mangu.
5000 shile ile itashindikana kwa kanisa letu, na ile itashindikana kwa kanisa letu.
Olinayo olufiteyo, jangu. Jangu n'ekyo kijja
Mbona ni wewe peke ndio unajifungula?
gwe kennyini baweesumulula.
Wewe peke tu ndio walikufungaka.
Gwe kennyini baweesumulula.
Unataka Yesu afungue mambo.
Yesu twagala asumule ebintu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Karibu 10,000 shile,
Tukwaniriza, olinayo omutwalo 15, 15 zo, jangu wano.
10,000 shile umekosa, 5000 shile kuya hapa. Lakini huyu dada
Ono sista
alikuwa anasema hatua ya lugha,
ojagamba ku by'ennimi,
na lugha sijui atanielewa vipi.
simanya nantegeera
Leo utamsaidia,
tujja muyamba.
anatembea sana, lakini kuna neema kubwa.
Atambula nnyo, naye waliwo ekisa ekinene.
Mungu ananiambia kulikuwa vita mapambano, lakini Mungu atakufungua.
Katonda ngambye waliwo entalo, Katonda ajja kusumulula.
Sasa ulikuwa hapa wakati ulianza kujishuhudia, Mungu akaniambia hivi, magumu yako usielezee kila mtu,
We wayingidde wano n'otandika okwewaayo, Katonda n'aŋŋamba obuzibu bwo tobugamba buli omu,
lakini uielekeze kwa Mungu.
naye bigambe Katonda, ye kennyini ajja kusumulula.
Aseye peke ndio atakufungua. Unajua mwanadamu unaweza mueleza, Yesu atakutosha nje,
Omanyi mwana w'omuntu osobola kugamba ebintu enkya n'akusira n'akuteeka ebweru, ye kennyini n'akufulumya ebweru lwa nsonga obuzibu bwo
yeye peke atakutosha nje. Ndio maana magumu yako inabidi kuielekeza kwa Bwana.
bigambe Katonda.
Ndani ya tumbo kulikuwa vita sana, na Mungu yuko ananiambia amefanya operation
Mu lubuto mulimu entalo. Katonda ngambye kati akoze operation, akulongoseza n'afulumya obukyafu.
kutosha uchafu wote. Kulikuwa vita ya operation, lakini ninaona wanapasula mwenyewe na anatosha ugonjwa ndani ya tumbo yako.
Ebadde ng'okukulongosa nga sanya Katonda kennyini ng'abikola, kati n'afulumya obulwadde mu lubuto lwo.
Pokea neema.
Ekisa anirize kyekisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ile ni habari ya singa ya roho, ile ni ufunuo Bwana amenipatia.
Kati ewaya y'omwoyo Katonda ampadde okwolesebwa kugamba mu mawulire.
Nimueleze tu ile habari. Kuya hapa sasa, kuya tukuombee.
Kati jangu wano, jangu tukusabire.
Envelope zile sijue zimeisha.
Simanyi bahaasa ziwedde,
Pitisha tu bahasha,
tambuza mwana mu baasa, tambuza bahasha.
pitisha bahasha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina inakuwa kidogo. Ambia mwenzako amina ipande.
Gamba muno amina erinye.
Inashuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Acha basi tuendelee,
Katugende maaso, twagala kusaba.
tunataka kuomba. Usifanye moyo mgumu.
Tokaluba omutima, Katonda kimanyi.
Mungu anajua. Unaweza kuwa na ile pesa haiko hapa sai, lakini iko nyumbani.
Sobola kuba n'ezo nga tozirina wano, naye nga ziri waka.
Kuja tu tukuombee.
Jangu, tujja kusabira.
Usifanye mzaha.
Tosaaga.
Leo neema ndio iko leo.
Ekisa leero weekiri.
Karibu basi.
Jangu.
Unaweza kuwa umetia mwenvelope,
Nga wazitadde mu envelope,
wewe kuya tu tukuombee.
jangu tukusabire.
Unaweza kuwa nayo nyumbani,
Osobola kuba nazo waka,
utakuya nayo hata siku ya ine.
osobola kujja nazo lwakuna,
Unaweza kuya nayo leo leo, unaweza kuya nayo jioni.
osobola kujja nazo leero, oba n'ojja nazo kawungeezi.
Mungu atafanya kazi yake.
Katonda ajja kukola omulimu gwe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninaona watu wanalala.
Ndaba abantu beebase.
Acha basi tuombe.
Katusabe.
Mchungaji wa kanisa
Omusumba w'ekkanisa
atajongea hapa.
ojja sembera wano.
Kuna majuma yale yalipita tangu tulianza somo.
Waliwo wiiki ezaaggweka twatandika omusomo guno.
Unaweza kuwa huko na ile pesa, kuya nayo hapa.
Soka n'ezo sente, jangu nazo wano.
Tangu nisikia mafundisho ya siku ya ine,
Olina okuyingiza ku lunaku lwakuna,
unaweza kuwa kuna ile envelope utaitia kwa kikapu hii.
oyine envelope gagiteeka mu kibo kiri.
Haleluya.
Amen.
Na wewe mwenye hakusikia, envelope zingali hapa.
Naye nga twawulidde, envelope zikyali wano.
Mungu atafanya kitu.
Katonda n'akola ekintu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
5000 shile,
50,000 zo
mbona haziko mingi?
nga si nnyingi.
Ni kitu itajifungula maisha yako.
Ekintu kisumula obulamu bwo.
Acha basi tuwaombe wapendwa.
Katusabire abaagalwa.
Ninajua hao wameleta envelope, Mchungaji, tunakupatia zamu,
Bano baleese envelope. Kamusumba abasabire.
mjongee huku mbele,
Musembere wano.
mjongee huku mbele ili mchungaji apase sauti.
Omusumba asobole basabira.
Karibu, karibu baba.
Tunataka kuomba,
Twagala saba.
na kabla tuombe, ningetaka tu nikushaurie kidogo.
Mbadde njagala kuwabula katono nga tetunnaba kusaba.
Waliotufunga hawakutufunga kwa maneno tu,
Abaatusiba tebaatusiba lwa bigambo,
walitufunga kwa dhabihu zao.
baatusiba ne ssaddaaka zaabwe.
Wakati walikamata majina zetu, picha zetu, maisha yetu, kama anaweza kukamata mavazi
Bwe baakwata ebifaananyi, osobola kukwata engoye oba ettaka
ama udongo ya miguu yetu
Lord.
ly'ebigere byaffe
ama makucha ama nywele,
oba enviiri oba enkyala,
mahali ambapo atapeleka hiyo vazi
wanaatwaliza engoye
atapana sadaka,
ajja kuwaayo ssaddaaka.
na wakati anapopana sadaka
Wanaawaayo ssaddaaka,
kifungo kinakuwa na nguvu.
ekisibo kiba n'amaanyi.
Na zaidi sana wanazoea sadaka za kumwaga damu.
Bamanyidde ssaddaaka y'okuyiwa omusaayi.
Na mtumishi wa Mungu anakuja na neno, anasema hivi:
Mweza n'ekigambo agamba,
Hallelujah.
uko na jaribu jaribu kusogea mbele kimaisha, maisha
ogezaako kugenda maaso obulamu ne bugaana.
labda haujafanya utafiti ya maisha ambayo uko unapitia,
Nga tonnabakola okunoonyereza kw'obulamu bw'oyitamu,
inaweza kukuambia kwamba hii sio maisha yangu.
kugamba buno si bulamu bwange.
Kuna kitu ambacho kimesimama kwenye maisha kinayofanya maisha nisiendelee.
Waliwo ekintu kyayimirira kati ne kireeta ne kikalubya obulamu okusumululwa.
Kusudi lifunguliwe. Waliweka madhabahu yao, wakaweka sadaka, na sisi madhabahu yetu ndio hii, na sisi tutaweka sadaka.
Bateekako ku byoto ne bateekako ssaddaaka. Naffe tulina okuteeka ssaddaaka ku katuuti.
Wakati akili za mtu zinapofika kwa hiyo level,
Amagezi batuuka ku eyo level,
unaangalia roho nayo inafanya inakuwa ngumu.
n'omutima nagwo ne gukaluba.
Asante Yesu.
Bwana tuhurumie sana.
Mukama tusaasire.
Lakini watu wanakuletea ufungulifu ya kukubembeleza.
Naye bakwegayirira okusumulula.
Mwingine angekwambia leta ng'ombe
Oh.
Mulani kugambye you bring naleeta ente.
kusudi ufunguliwe vizuri, leta ng'ombe.
Okusumulula bulungi olina okuleeta ente.
Kuna dada mmoja ambaye alienda Nigeria,
Waliwo sister omu yagenda,
na huyo dada ninazoea kumwombea sana.
oyo sister musabira n'ajja.
Anatoka Ulaya anaenda Nigeria, aliona mhubiri mmoja pale,
Yava n'agenda Nigeria. N'alaba omubuulizi omu,
anaanza kumweleza magumu ambayo ameyapitia huko Ulaya.
n'amunnyonnyola ebizibu by'ayitamu ebweru.
Mhubiri alimuomba ng'ombe 4,
Oyo yamuggyako ente nnya,
akamwambia kufunguliwa kwako ng'ombe 4.
n'amugamba okusumululwako ente nnya.
Alishapana ng'ombe 2,
Yakawayo ente bbiri,
ananiita ananiambia zile nyingine 2 zimeshindikana sababu hana kazi hizi.
n'ampita n'aŋŋamba ente endala bbiri alemererwa tatta omulimu.
Namwambia ongea na ule mama mwenyewe alikufungulia zile habari.
Naye mugamba yogera n'oyo yakubikkulira ku mawulire.
Hallelujah.
Yule mama anamwambia haujafunguliwa sababu nilishapata ng'ombe 2.
Namugamba tojja kusumululwa kubanga sinnabafuna.
Oh, basi mjakazi, nguvu zangu ziliishia pale. Kama zinaishia pale hautafunguliwa pale.
N'agamba amaanyi gange gakomye, n'amugamba oba amaanyi go gakomyawo tonnabasumululwa.
Lakini nashangaa mtumishi anafika mpaka msenge mimi.
Naye neewuunya omusumba atuuse ne mu 5,000.
Mungu atuhurumie sana.
Tatizo.
Mukama atusaasire
Senge mimi hatia ibaki.
nga nte tuzirina.
Hizi siku maisha iko ngumu.
Obulamu buzibu.
Lakini tutaomba kwa wao ambao wamepata neema.
Tusabira bano abafunye ekyo ekisa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Namweka mpendwa mikononi mwako.
Hallelujah.
Baba, aliyemfunga umtembelee kwenye muda huu saa hizi.
Yes.
Umteketeze mteke jina kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi ya sisi kwa neema tuliyoipewa Baba, tunamfungua kwa jina la Yesu Kristo.
Ah! Ah! Yesu asante Bwana.
Acha sadaka zake ziongee, kama vile ulisema sadaka za Abeli mpaka sasa zingali zinaongea, sadaka za dada huyu ziongee na kumupa tena maisha mapya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Fadhili zako Bwana zionekane kwa ajili ya huyu. Neema ya pekee Bwana ifungue mahali walifungia maisha, ikiwa ni watesi wa kifamilia, ikiwa ni watu wabaya wakaona chuki na wivu kwa maisha yake.
Ah! Yesu.
Baba, siku ya leo tunamfungua katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndio Mungu wetu.
Lote kishi. Rene sote. Hallelujah. Ndiyo Bwana.
Ulisema tufanye hii kazi na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Ninamweka mpendwa mikononi mwako, kwa sadaka zake Bwana zimtetee. Walimfunga wakaongea maneno, tunamfungua kwa neno lako la leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, fungua lote di.
Mwenyewe umesema kwenye Kumbukumbu 12 hapo 3 asema tutabomoa madhabahu Ashera
Fungua mtoto wako. Haleluya. Tunabomola madhabahu ya maashera, mazungumzo yaliyozungumza mabaya.
kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu yote iliyoongea kwa ajili ya mpendo ninaibomoa tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo.
Toka katika jina.
Roho Mtakatifu simama, wewe uliye moto kama vile semavyo kwenye Waebrania 12:20,
Loripa ye londelinda maigonderege Baba, fungua basi mpendwa.
Hebreo 12:29 ambayo inasema wewe ni moto ulao. Baba, nenda kuteketeze vyote vilivyosimama katika njia ya mpendwa, asingelifika mahali ambapo mambo yameshindikana.
Haleluya Yesu. Kweli.
Anapotoka, anapoingia, kila kitu kikuwe fasi katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zako Bwana zionekane kwa ajili ya kijana huyu, roho za chuki na wivu juu yake Baba ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo.
Ah, rendish.
Madhabahu yote iliyoongea mabaya kwa ajili yake tangu sasa ninaiangusha na kuibomoa katika jina la Yesu Kristo, kulingana na neno lako hilo. Asante Roho Mtakatifu kwa najua uko mwema, uko Mungu wetu, utatenda zaidi ya maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Amen. Baba, ninaomba na kwa wengine wote ambao wamezichukua bahasha, ninaomba neema hii ambayo tumetangaziwa leo ifike kwao.
Haleluya.
Neema hii Bwana iwape kile ambacho ungeweka kwenye bahasha hizi, ili Bwana waone mkono wako, ili wafunguliwe Bwana kutoka watesi ambao waliwaonea kwa bure.
Haleluya.
Baba, ninajua uko mwema, ende kwa ufunguo wa upendo wako ukaonekanie. Kanisa lote nzima naliweka mikononi mwako, na utatenda katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yes, saidia Bwana. Amen.
Amen.
Bwana awasaidie.
Mukama Katonda aba.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana abariki neno kwako na kwangu. Amen.
Katonda awe omukisa ekigambo kye.
Ebiwange. Amen. Tushangilie tena. Tukube engalo. Tushangilie tena kwa neema ya Bwana.
Engalo ekigambo kya Katonda.
Tushangilie tena.
Tukubire Katonda engalo.
Waimbaji, siku ya leo mmebariki watu, mmebariki mpaka mbingu imeona.
Abayimbi muwadde abantu
Na Mama Nyota anasema kuna soda yenu wote ambao wafanya louange na adoration, gazie moya ambayo inaangalia juu yenu, walio ibada kwa soda yenu kabisa.
Amanyota gamba alina soda yo alina soda abayimbye abakulembedde okusinza okutendereza Mukama abawe omukisa.
Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwakumbusha tu tusikose enda YouTube tujiabone ku konti ya kanisa ambayo inaitwa Ushindi Church FDC.
Tubajjukiza ku YouTube
Utafika katika Ushindi Church
ekyaki
FDCI, utaona Ushindi Church pale. Ujiabone kwa sababu tunataka anza kufanya maombi itakuwa online, wako mbali wakuwa natufuata sawa kwa mboga ifuatayo itakuwa ya maana.
kola like yo ku YouTube.
Karibu YouTube tunakuinvite.
Bwana abariki sana.
Tukule liking YouTube yaffe.
Tunafika mwisho wa kutoa sadaka yetu. Tutasi kaka Grace atupatie
Twagala kuwayo sadaka.
wimbo. Karibu tutoe sadaka. Karibu, karibu. Wala tuache dada Plamedi tupatie kawimbo. Karibu dada Plame, tupatie wimbo, tutoe sadaka zetu. Kwa wale ambao hawajui sadaka zetu, tuna sadaka, sijui kama vikapu yote wamepanga panga vikapu yote. Yule ambaye alikuja na moja ya 10 ataitia hapa. Tuna sadaka ya hiari, karibu utie, na tuna sadaka ya wajane na wayatima, hii kikapu iko hapa, karibu.
Karibu kwa kutoa tena sadaka ya mhubiri, maana mhubiri ametoka mbali, amelipa transport. Karibu tutoe sadaka ya mhubiri. Karibu tutie yote ambayo iko, tuwe kama tunapata mbuzi, ng'ombe, hata kuku. Karibu.